Tumefanikiwa kupata tuzo kati ya makampuni 100 ya kati Tanzania. Ni mchakato ulikuwa mrefu, lakini tumepata tuzo hii na tukaona tuzo haikuwa yetu. Wakati wa tangazo likisomwa walisema Mwanza Quality Wines, lakini kutokea pale wakaitambulisha kama Mwanza, wakasema Mwanza oye, Rock City oye. Kwa hiyo maneno yaliyokuwa yanatawala pale ni Mwanza. Na sisi Mwanza Quality Wine tumelelewa kwa jitihada kubwa za serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, ikiwepo pia ofisi yako kupitia taasisi yako ya SIDO ndio amekuwa mlezi wetu kwa takriban miaka 12 mpaka kufikia mafanikio haya. Tukaona ni bora na ni vema na ni haki kama mtoto unapofanya vizuri umrudie mzazi na umweleze ulichokifanya. Mara nyingi sisi wafanyabiashara tunakuwa tunakuja kwako pale tuna changamoto, na unapozisolve huwa mara nyingi haturudi. Tunapopata mafanikio tunasahau kuwa ulikuwa ni sehemu ya mafanikio au serikali ni sehemu ya mafanikio. Lakini pia sera yetu ya Tanzania ya viwanda ya Mheshimiwa Rais ilitupa nguvu kubwa na imesababisha ukuaji wetu uwe mkubwa kwa kipindi alipotangaza. Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba anataka mabilionea 100 wakati atakapoondoka madarakani ametengeneza mabilionea angalau 100. Na sisi tunalichukua hilo kwa vitendo na tunaamini Mwanza itatoa mchango wake katika mabilionea 100, na sisi tutakuwa ni moja ya hao, Mungu akipenda, mabilionea 100 waliotengenezwa.
Zuzuma Box. Okay, and number one, the Tanzania Top 100 Mid-Sized Companies Survey 2019.
Na mimi nichukue fursa hii. Haya mashindano ni ya kitaifa na tunajua kampuni ya PricewaterhouseCoopers PwC si kampuni ya lelemama. Tafiti zao zina viwango vya kimataifa, hazitiliwi shaka kokote. Kwa hiyo ushindi wake Mwanza Quality Wines hauwezi kutiliwa shaka kokote pale. Kwa hiyo tunawapongeza sana, lakini kubwa zaidi ni wajasiriamali wengine katika dhana hii ya kuifanya Tanzania ya viwanda nchi ya uchumi wa kati. Tuige mfano wa Mwanza Quality Wines. Safari aliyotoka, kuwa na malengo na kuhimili, kwa sababu mnajua safari aliyopita si rahisi. Mtu ukianza leo ukataka kufikia kwenye zawadi aliyopata yeye ghafla, utakachoishia ni kupotea. Kwa hiyo tumuige na tuwe na nidhamu ili kuweza kupata maendeleo yetu wenyewe, lakini kuchangia kwenye maendeleo ya mkoa na nchi. Na sisi kama serikali ya mkoa siku zote kwa kutimiza wajibu wetu tutakuwa tayari kusaidia mjasiriamali wa aina yoyote ile.